Right now ukimwambia mtu yoyote achague kati ya gerezani au kutoa uhai wake, basi wengi watachagua kutoa uhai wao. Na unaweza ukahisi kukaa gerezani ama jela ni worst place in the world to be in. But kuna magereza duniani ni mazuri na yana raha kuliko hata majumba yetu. Ngoja nikupe magereza mazuri na yenye raha ya kutosha duniani. Namba 1, gereza la Halden Prison lililopo Norway. Hili ni gereza lenye raha na uhuru wa kutosha. Cha kushangaza zaidi ni watu wengi wakitolewa upenda kurudishwa tena gerezani hapo kwa raha zilizokuwepo kwenye gereza hilo. Kama wewe ni mwanamuziki, ukiwa gerezani utapata nafasi ya kuchezea kila kifaa cha muziki na pia utakuwa na studio session kabisa. Huku kwa ambao hawana kipaji hicho wanaweza fanya kazi nyingine kama kuranda mbao, kusoma na kuandika vitabu na shughuli nyingine, huku kukiwa na library na eneo kubwa lenye vifaa vyote vinavyohitajika. Pia cha kushangaza kingine ni gereza hilo lina vyumba vizuri vyenye TV, choo, friji na kitanda kizuri. Wengi wanatamanigi wafanye kosa lolote tu ili wapelekwe tu gerezani hapo. Gereza lingine linapatikana kwenye kisiwa kidogo nje ya mji wa Osjovon, Bostø Island. Ni kisiwa chenye wafungwa 100 na ni gereza lenye raha kupita maelezo. Wafungwa hupewa nyumba ndogo za kukaa na view nzuri, chakula kizuri na wanapata nafasi ya kutembea maeneo ya ndani ya kisiwa hicho, kuendesha farasi, kucheza tennis, LOL. Kama na waona wabongo, wangejazana humo gerezani. Gereza hili lililopo kisiwani zamani lilikuwa ni gereza lililotesa sana watu na kuminya haki ya binadamu, na baadaye likafungwa na kuua watu. Lilirudi na kufunguliwa upya na kuwa gereza la raha sana. Gengshan Prison in Beijing, China. Ni gereza wanalowekwa viongozi waliovunja sheria na watu muhimu wenye kipato kikubwa. Lilikuwa ni gereza la watu wanaofanya uovu na kuua, na baadaye lilibadilishwa na kuwa gereza zuri lenye raha za kutosha. Wafungwa hupewa TV za flat screen na vyumba vikubwa vya kulala, meza, makochi na personal toilets. Wafungwa hupewa chakula kizuri, chakula kulingana na makosa yao, na hawavai uniform wakati wapo ndani ya vyumba vyao. Wafungwa wanaruhusiwa kucheza game, kusoma na kuangalia TV muda wowote ule. Lo. Epic TV Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter.